Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Kwenye mchezo wa jana Simba dhidi ya Mashujaa Football Club, mchezo wa Simba ambao uliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Dakika 45 za kwanza Simba walishindwa kupata bao, dakika 45 za kipindi cha pili wakarudi wakiwa na ari na nguvu zaidi, wakapata mabao mawili, mabao ambayo yalifungwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Lakini kwenye mchezo huo kuna matukio ambayo yamejitokeza ambayo sio ya kiungwana. Tukio la kwanza ni la mwamuzi kushindwa kutafsiri sheria ya offside na kuwanyima Simba nafasi ya kufunga bao la tatu. Tena ilikuwa ni hat-trick kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama akaamua kuwa ni offside. Na tukio la pili ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao waliruka kutoka majukwani na kwenda kuingia uwanjani na kutoa vitu ambavyo wao wanaamini ni ilizi, kama ambavyo video zilikuwa zinaonesha kwamba kuna vitu vilifukiwa kwenye lango la Mashujaa Football Club na wao wakaenda kuvitoa. Swali linarudi, shabiki wa kwanza aliyeruka na kwenda kutoa na shabiki wa pili alienda kumalizia, wanaonekana kuvua jezi ili wasiweze kutambulika ni timu gani, lakini walikwenda kwenye lango la Mashujaa na baada ya kutoa vitu hivyo ambavyo wao wanaamini ni vya kishirikina, hapo walipata matokeo. Tunarudi tena tunauliza swali, je, sio Simba walioweka vile vitu? Kwa maana lile lango ndilo walikuwa wanalitumia kipindi cha kwanza, waliweka wao kuzuia magoli. Baada ya kugeuka kwenye kipindi cha pili ikawa ni shughuli ngumu kwao, ikabidi wakatoe. Lakini swali linarudi, au ni Mashujaa waliweka pale ili kuweza kuzuia magoli ya Simba Sports Club? Mzee wa jamii anasema eti baada ya huyu kipa, eti baada ya huyu mpuuzi kutoa vitu golini ndo Chama Clatous akafunga magoli mawili. Ujinga ujinga tu. Nataka tufanye vitu hivi, tumpige Ahli twenzetu nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ndegeresi kabisa. Hii nchi inaongoza kwa imani za kishirikina. Shuba Mit. Kwa nini matukio haya yanazidi kushika kasi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Ni kwa sababu adhabu inayotolewa ni ndogo na adhabu inaegemea upande mmoja. TFF na bodi ya ligi wamekuwa wakitoa adhabu kwa yule anaenda kutoa vitu kama hivi, lakini kwa aliyeweka wanaamini yeye hajahusika na vitu kama hivi. Je, uchawi upo? Uchawi haupo? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante.